Kuwa ama wacha niseme lugha ya kila mtu ataelewa.
Mm.
Kuwekwa inataka akili pia.
Ah, mm.
It is the only job that you don't use energy but it requires this one.
Mhm.
Ya pili, kuna mchezo nimeona inafanywa TikTok hapa ya watu kuhusisha wazazi kwa vipindi vyao, sio vyema.
Mm.
Kama for example,
Usivite usivite vipindi, vite ujinga.
niliona Mkamba na baba yake wamekaa kwa kijukwaa nyumbani, eti wana discuss Chichi na mzazi.
Mm.
Nikamuuliza, endapo watu wataamua kutukana mzazi wako, utablame nani?
Mm. Nimefika kwa majirani wamoja kwenye comment section wakisema make Mkamba, sitaki kurudia hiyo word. Eti anakula mkate mmoja ambao watu wangekula watu 10. Yaani anakula slice kama 10 at the same time zinaingia kwa mdomo at the same. Akasema huu ni madheni au amerithi kwa mtoto. Na haya yote wanatuletea wao. Kwa nini Mkamba alete mama yake kwa TikTok?
Bas, nikuulize swali.
Alikuwa eti anachukua mkate anaukunja kunja bungu tutu bungu tutu, unaingia wote na umeza. So wakasema huyu labda ndo amerithisha Mkamba mdomo kubwa.
Hiyo swali ni je, does a child resemble a father or a father resemble a child?
Nachanganikiwa hapo, it is too much.
Tulie. Dunia haina huruma na maarifa yangu.
Dunia ina huruma. Mm.
Mimi nataka kutengeneza.
Wangu. Yule mgonjwa aliyeleta jana aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa. Kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi. Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi,
Mahututi tu na bado.
namkuta mpenzi wa roho
Thank you.
amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu.
Tifidoli na Onsare. Eh, ulie, chukua mic.
Juzi juzi nimeona Kelea Airport. Ati I can't say enough of goodbye. Wacha nikwambie. Tulikuwa tumetenda resignation letter. Tukasema danki sumu.
Mali safi, mali safi popote ulipo tafadhali sana. Rais wa Mazuzu.
Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali wacha let dedicate so those you guys song.
Masatani,
Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisije sama.
masatani eh.
Masatani sinivamie. Chuki wivu tunatesa sana. Linda kwako usiwasikie. Kwa nini hatuwezi sote kupendana? Binadamu wacha nikwambie, labda sisi mwanda simu, labda laana yetu pesa, kesho kipoteza.
Hata yeye amestuka hiyo hivyo hivyo hivyo. Anaimba mpaka yeye anastuka. Anasema kwani nini hii naimba?
Aki udaku sina donjo.
Ai.
Emo, hiyo nyingine emu pass kidogo tuvuke kwingine, achana naye.
We.
Cindy Baby na huyu bwanake,
Jana kulikuwa na very bizarre scene.
what is that?
Live ya Cindy Baby ali Evans, live ya Evans.
Eh,
Cindy kapandishwa kimakosa. Jamaa yake kapandishwa. Sasa Cindy katika harakati ya kucheza safe, eti ndio watu wasijue huyu ni chali yake, akaanza kumchamba.
ah, mm,
Ati mimi naweza penda huyu mwenye meno zake zikoje hivi.
ah.
Nimeona kijana amebadilisha sura. Mimi na yeye nakuropokwa, nikaropokwa nikasema Cindy, wacha kutusi boyfriend yako hivyo. Ha?
Sasa walisikia ni sikia siri nikupe sasa.
Wacha kumtusi.
Unaona usiku ambao ulikuwa umekaa wewe, rais wa Mazuzu, Nyakwar na Cindy pale mkamkuhosti.
Ha.
Unaambiwa Cindy alinyongwa kidogo tu aitwe marehemu kwa sababu na wewe ndio ulileta hiyo picha. Huyo jamaa anaitwa wakili amemshikilia matanye Cindy matako box kidogo.
Aha, mebata kwenye ujui kama ameangalia mbele ama nyuma.
Unaambiwa ndio nilikuwa najiuliza labda amevaa kigodoro, labda ni sindano za kutoka na yenyewe,
Ama anapanga kitu by the way. Hey!
kwa sababu kuna mabonye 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 mabonye, sielewagi matanye imekaa vipi, huwa najiuliza sana.
Aha.
Umesikia kidogo kidogo. So, mlivyosema kwa mlivyotaja jina la ule bwana akashtuka akaamka, Cindy akamute, wacha anyongwe, wacha anyongwe. Akaanza kuita ule kaka yake anaishi ndani ya nyumba, mletee maji ya kunywa. Cindy akanywa maji, akaambia sasa, babe, unajua nakufanya kwa kuwa hawana uhakika, naenda kukuchamba nikucharaze watu, so nikisha kuchamba, so watu watajiuliza kama kweli anampenda mbona mtukana hadharani. So ule jamaa akaona labda itawaka, kumbe michambano, Cindy akichamba boyfriend, boyfriend anaumia, lakini anaona imezidi, imepitiza kiwango. Si jana walikuwa wamekosana, ni hivi wamerudiana tu, lakini hawako sawa. Chukua maji.
Hawakuwa sawa jana, ni ukweli, you are right. Hawakuwa sawa. Niliangalia body language nikasema tu ni hao. Hawakuwa sawa. Alafu umejua, wacha nikuambie jirani, this is a fact. Hakuna kitu gumu kama hapa hii side yangu tunapendana, hii side ingine hatujuani. Ni ngumu bana,
Inauma sana.
ni ngumu, ni ngumu. We.
We mtu ananiambia niko na picha ya bibi ya mali safi. I'm not interested. I'm sorry.
Hatutaki.
Hatutaki, tafadhali.
We don't want it. We are sorry.
Toka kwa namba yangu ya M-Pesa kunitumia namba.
Yeah.
Siko interested na bibi ya wenyewe. Thank you.
We. Jirani.
Ehe.
Sasa mtu amesha move on na bado analia kuhusu ex. Ule Chichi, shida inaweza kuwa ni nini?
Sogea kiti cha mbele. Hebu tulie kidogo. Tulia kidogo.
Tulie, tulie.
It is much information, too much. Shukuru kwa yote. Thank you. Sasa Chichi kulia live kwamba anataka kurudiana na Mkamba ilikuwa ni sympathy ya kuchangiwa vitu na baada nakwambia, unakumbuka Chichi alikuwa kama taichi, akaenda akavunja vioo, akavunja milango, kuingia ndani akamkuta nani? Mkamba akiwa na mwanamke hapo, ngumi ngumi ngumi. Ukumbuke kumbe Mkamba ameoa mwanamke ambaye ni kiziwi, sio ni kipofu, aoni. Ukimtuma kitunguu anakuletea kondom, ukimtuma kondom analeta nani, garlic. So tukasema haoni vizuri, kuna kitu hakiko sawa.
Kale kasichana aoni wako fit.
Nakwambia mambo ni mengi. Chichi akaona sasa hapa naweza nikaisha ghafla bin vu, kwa sababu watu walikuwa wananijua nikiwa na Mkamba. Sasa nitaishi vipi? Ndo pale sasa matajiri wao wale wakaingilia kati, which is okay. Wakanunua kitanda, mattress, TV na kila kitu. Si kila machozi ni machozi ya kuonea huruma, machozi mengine ni ya kuvuruta watu mama.
Wewe umesema machozi mengine ni ya Cindy.
Exactement, makofi kwako. Kwani hujui?
Eh?
Na haijaishia hapo. Sasa basi, kilichoendelea ni kitu gani? Akakaa chini, nilikuwa nafikiri kama mwanamke mwenye akili atakaa chini afocus na maisha yake, ajielevate, aweze kuchukua mtoto wake amlee peke yake. So akagundua kwamba haitowaka nikiwa peke yangu. Ameenda kuoa mwanaume Tanzania. Jana alifunga ndoa na mwanaume wa Tanzania DJ ambaye namjua mpaka kwao.
Ule DJ alishafunga down.
DJ kwao ni hapa, kwetu ni pale.
Too much information.
Nimechoka.
Hebu tulie.
Tulia. You have to cry. This is too much information. Nyi wawili fungeni kipindi mnatudonjo.
Ah,
Ala, kuna maneno.
yule mwenye amereplace Chichi akae ni kama hajaelewa assignment.
Anaongea.
Mimi
Najiuliza hizi ni gani?
before nilikuwa nafikiria ni sign language interpreter yule Azali.
Nakwambia mambo ni mazito, mambo ni mazito, haya mambo ni mazito. Kwa hiyo tunaongea na sign language, na huyo mwingine hajui kukasirika kwa sababu hajui kusoma comment vizuri. Yote akija kwenye simu utaona tu yuko hivi, hajui kusoma comment vizuri, so kukasirika ni ngumu.
Oh, bado hajachanuka vile.
Haja atachanuka vipi na haoni poa? So inabidi tuchange za miwani za glasses vizuri za kuona mbali kiumane. Yeah, ni kubaya.
We, ule rais wa Maduanzi alisema ichi mtu yote amekaribia Jennifer anaisha.
Jennifer Bahati Bukuku,
Hii Chibalonza
chukua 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 mic.
ati ati give wanamuita I want to talk like Jennifer Gifter. Gifter akikaribia Jennifer ati anadidimia anaisha. Sasa nimekuwa nikijikuna nywele najiuliza ama ndio maana nimeisha. I used to gift her.
Wewe,
Eh, si ndio?
ala, are you serious? You're kidding me?
Si nilikuwa na nini na laptop dong, nilikuwa na meza mate huko kabla mkoro uishike.
Mi nafikiri sasa labda ni siasa ya TikTok, hawataki watu wamsupport huyo dem.
Na huyu dem ananga chuki na mtu. Kitu nimejua TikTok ni aliyekupa maji akinipa maji eti ni mbaya.
Ooh, thank you. Thank you my darling. Thank you so much. Hii jina yako ni ngumu. Jina yako hata kuisoma sijui wala bila. Nikuite Eyes. Eyes for eyes. Thank you so much. Kwa kuwa ni Mungu akubariki sana. Kwa kuwa ni Bahati Bukuku sasa hapa, nafikiri ni kama unajua naye ana kamdomo. Tatizo la Jennifer ni kamdomo.
Na umejua Bahati Bukuku na babe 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 wanashare kitu moja in common.
Thank you, very important. Dunia haina huruma binadamu eh.
Ya maisha yangu.
Dunia, dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye.
Wewe
Dunia haina uchungu na maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzenu, nasema ni asubuhi na mapema.
haina huruma mwenzenu, nasema hapo pa asubuhi na mapema. Unajua Bahati Bukuku hanaga mambo mengi, but tatizo ni kamdomo, hiyo tu kamdomo katakuja kumponza. Na hao ambao wanatengeneza kwamba obviously rais wa Mazuzu naye unajua kabisa ni Zuzu ana akili,
Ti.
huyo naye akili hana, ana miwani tu ya kuona ya kusoma comment na kupiga makelele. Tasi haiwezekani aseme eti gift ambaye anamgift Jennifer anaisha. Hiyo nayo ni uongo.
Ni kuwekelewa.
Mazuzu hapendi kumwona Jennifer na Elevate. Unajua kuna uadui between wao wawili hawa, so hampendi, so asiyekupenda hawezi kukuzungumzia mapenzi. Sasa leo uniambie Diana Rose ananisifia, si utakufa? So now you know. Chukua mic.
We. Kwa hivyo nikuulize tu kwa ubaga na unaga kubaga inaga. Thank you so much, Betty. Una uhakika ndoa ya TikTok inaweza dumu?
Kuna watu wamekutana TikTok na wakaishi. Unajua kuna mapenzi ya online ya live na mapenzi ya chini ya maji, ni vitu viwili tofauti. Mapenzi ya kujionyesha na kutambulishana na kuonyesha kwamba huu ni mtu wangu, ni mtu wangu, huwa haidumu. Lakini chini ya maji mnaishi maisha yenu kwa sababu hamkupendana because ya hiyo mambo ya mitandao. Hiyo ni poa. Lakini hizi zingine ambazo zinafanyika left right center kule kwa Bogu Jabagaja ni content.
Ni content, there's nothing. Ni content na kuelevate watu basi. Sasa mpaka kuka, TV, kitanda, kikojoleo na chupi na wigi, kila kitu. Aha, wewe unaelewa hapo?
Na nikuulize ama kuna mtu anadanganyilia mwingine?
Ah, unataka niongee sasa ukweli? Kuna haya mambo, kuna watu ambao wanafaidika nayo. Kuna watu wanafaidika na hayo mambo ambayo siwezi sitaki kuongelea hiyo story zaidi ya which is ni sawa tu, maisha mengine yaendelee. Na hivi ninavyoongea na wewe, kuna mwanaume mwingine anaitwa JB, sio JB Kiparangoto, hapana. Huyu JB si unaona huyu, thank you Patrick. JB ni JB ambayo yuko Kenya. Hivi naongea na wewe ako
Sio, mimi nasoma comments nafikiria ni kiparango.
hapana. JB kuna Chichi ndani ya nyumba na watatombana leo na kuna DJ kule. Kwa nini harusi ilifanyika jana ya DJ na Chichi? Ni kwa sababu anataka kucompete na Mkamba na huyu kipofu wake, kwa sababu content zao lazima zifanane. Tofauti na hapo, huyu demu atapotea. Na huyu demu ilitakiwa achukue muda mwafaka wa kufocus, kwa sababu watu, mtu atakupenda the way you are, we don't have to force. Na hivyo ndo anaenda kupoteza mambo yote. So ni content,
Na hii ni content gani yenye I don't know, sijui nitasema vibaya nikisema wafaidiki. Hii ni content gani?
wanafaidika.
Kivipi?
Sasa angelipata microwave wapi tangu Chichi angepata microwave wapi? Na kuuliza jirani, usicheke. Microwave angeipata wapi? Hiyo kuka angepata wapi jirani?
Ngoja. Ashanunuliwa mpaka kuka.
Hey, uko wapi? Ala,
Si niliwacha nyumba ikiwa inapangwa.
kila kitu kiko ndani, mpaka kapeti kama ya kwako iko ndani. Wewe unauliza nini? Ana mpaka na Nina stop, stop, Nina, Nina stop. Eh, ala, wewe uko wapi?
Sikio la kufa, sijui kama ilikufa ba inakwanga wapi?
Sikio la kufa lisikii dawa, dunia haina huruma.
Hebu tuimbe.
Naita naitazama kwa makini, ni namba ya mume wangu. Sauti ya mwanamke inasikika, inayorarua moyo wangu, moyo wangu na furasira kwa taarifa ninazopata. Alo, nenda Muhimbili kachukue mzoga wako.
Thank you Zabu. Parara.
Namuuliza ni nani mwenzangu, ananijibu kwa kejeli.
Thank you.
Mimi.
Stop, stop, stop. King Master na Cindy.
Wacha nikwambie, mwanaume ama binadamu yeyote yule mwenye anaweza tapika kisha baadaye aje aanze kulamba matapiko ni mtu ambaye kwa lugha ya kawaida tunasema kudesperate.
Barikiwa. Ha?
Kwa sababu nani alitafuta mwingine? King Master.
King Master alitafuta.
Nakumbuka wakati mwingine niliwahi uliza King Master, ndugu yangu, mbona unanichukia? Akasema nakuchukia kwa sababu ulipandisha Cindy kwa platform tucharazane. Nikamwambia sasa hivi mmerudiana.
Thank you. Thank you eyes. Thank you.
Unasikia?
Mm-hmm.
Kwa hivyo kuna uwezekano that King Master is also the same thing happening to Samir. Akiisha anarudingi huku kutafuta jina.
Ha.
Unaelewa?
Ala.
Akiwa anatwak makende na watu wawili, watu 30, watu 40, anakimbilia huku kutafuta jina, kucause chaos kidogo, aongelelewe tena.
Uh-huh. Oh. Mm.
Ni tactic anatumia, ni venye oh God baby hajui. Akiisha kabisa anakimbia kutafuta Cindy ili tena wakorofishane kidogo. The same week wametafutana, the same week watakutana mara mbili tatu, nikubaie pombe na 5000 kidogo, tukosane, unichambe nipate tena views.
Mm. Na kwa nini King Master? Sogea nikueleze, haya mambo ni mazito. King Master Alienda na bodyguard 20 kwa klabu. Klabu wote wakainuka mikono juu, tajiri ameingia, tajiri ameingia. Akakaa sehemu moja na kina Cindy, wakanunua vinywaji wakala. King Master akatoroka akawachia bili hapo.
Kiswahili nasema nini chemba tema chajiuza sijui na pete.
Eh?
Ngoja. Chanda chema umefanya nini? Sijui ujiuza. Sijui
Chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
ndio hiyo iru. Chema chajiuza.
Makofi.
Yes.
Kibaya cha jitembeza. Kuna maana gani sasa hapo sasa? Donjo hapo tusikie.
Umejua literally for ndio mtu atembee na bodyguard. Ni mtu ako na cheo fulani, ni mtu ako na kiwango fulani, ama ni mtu mheshimiwa. Alafu kuna mimi. We nataka mnifuate nyuma na mujai, sawa? Mujai hapo nyuma. Tunataka kuonyesha watu mimi ni nani. Unaenda na bodyguard 50, no recognition.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba King Master ana project maisha ya high class huko juu na bado hajafika. Is how you?
Let me tell you, my dear brother, without hatred.
Okay.
You see the life Kate Kioi was giving us about Kioi, the delusional life. Not only Kioi is living it, but also King Master is living that life in a very unsober manner.
Mama. Oh.
Nimekuwa nikimsikiza, umejua most of them simrespondingi. Ukisikiza zile vitu anajisifia kuhusu ni zile vile vile Kioi alikuwa anajisifia kujihusu, ilhali hamuna chochote wala lolote.
Oh. Nakuelewa.
Ndio hiyo sasa. It is the exact life different people are living, exact same type of script. Na ukiangalia kuna mtu ameoverdo mpaka kaya bodyguards.
Go fake it until you make it.
Ndio hiyo.
Tulie.
Kwa akili yake yeye ni tajiri.
Dunia haina huruma.
Potezea. Na watafuta ndugu na jamaa waliokuwa kwenye simu yangu ili niwaambie taarifa hizi zilizorarua moyo wangu. Dunia haina huruma ye.
Ay, ay, dunia hey, ina donjo
Ninafika hospitali, ninawakuta watu wa mochwari, maneno wanayoniambia.
hapo. Kufika hospitali kuingia monchwari, hapo ndo pabaya zaidi. Monchwari tena sasa, eti Janabi mzee mzima na ndevu zimemfika mpaka kwenye mkundu, eti pia anakuja kuomba renti upya, eti mwanamke alimwacha kwenye nyumba ya 14K. Kwa hiyo sasa anataka ahamishwe, mumnunulie kila kitu na mumuhamishe.
Wacha nikuambie kitu ndugu yangu, sawa?
Ongea.
Wanasemanga nimewekwa ama mimi ni Ben 10. Ndugu yangu, kabla ukuje unitoe kule ambapo naishi, uniambie nataka uende uishi vizuri, huwa najiuliza na najiaminia na nita maintain hiyo vizuri bila wewe. In other words, siwezi hamishwa nikiwa nalipa 10,000 unihamishe kwa 30,000 kisha uniwache after one month, sitalipa hiyo 30,000. Kwa hivyo the only difference between me and other Ben 10s is because I apply what we call the basic knowledge of survival.
Exactly.
Sawa sawa. Lakini wale wanahamanga juu watu wanione niko 3 bedroom, niko 2 bedroom. Mambo yakienda mrama utakuwa hivi please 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 kidogo kidogo. Niliona hiyo kitu jana, lakini nilikuwa kwa live ya huyo dada. Dada alisema kwamba alishalipa nyumba, ati aliwacha kama imelipwa, kwani iliisha?
Ndio maana nakwambia mwizi si lazima ukatoboe bank. Hata Janabi ni mmoja ya wezi ambao tuko nao kwa hii TikTok. Kwani ameshalipiwa nyumba na anataka kuchangiwa.
By the way,
Hey, huu ni mwizi, ni jambazi. Ameshazoea kuwe. Ukumbuke Sinda alimwokota akiendesha nduthi na baskeli, akamuosha, akamsafisha. Leo hii ghafla bin vu. Na uliona vile namna anamchezea mama yake mzazi kwa hii platform.
wacha nikwambie vitu mbili. Ya kwanza haraka haraka, kukua ama wacha niseme lugha ya kila mtu ataelewa. Kuwekwa inataka akili pia.
It is the only job that you don't use energy but it requires this one. Ya pili, kuna mchezo nimeona inafanywa TikTok hapa ya watu kuhusisha wazazi kwa vipindi vyao, sio vyema. Kama for
Usivite vipindi, vite ujinga.
example, niliona Mkamba na baba yake wamekaa kwa kijukwaa nyumbani, eti wana discuss Chichi na mzazi. Nikamuuliza, endapo watu wataamua kutukana mzazi wako, utablame nani?
Nimefika kwa majirani wamoja kwenye comment section wakisema make Mkamba, sitaki kurudia hiyo word. Eti anakula mkate mmoja ambao watu wangekula watu 10. Yaani anakula slice kama 10 at the same time zinaingia kwa mdomo at the same. Akasema huu ni madheni au amerithi kwa mtoto. Na haya yote wanatuletea wao. Kwa nini Mkamba alete mama yake kwa TikTok?
Bas, nikuulize swali.
Alikuwa eti anachukua mkate anaukunja kunja bungu tutu, bungu tutu. Unaingia wote na umeza. So akasema huyu labda ndo amerithisha Mkamba mdomo kubwa.
Hiyo swali ni je, does a child resemble a father or a father resemble a child?
Nachanganikiwa hapo. It is too much.
Tulie. Dunia haina huruma na makosa yangu.
Dunia ina huruma.
Mimi nataka kutengeneza.
Wangu. Yule mgonjwa aliyeleta jana aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa. Kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi. Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi,
Mahututi tu na bado.
namkuta mpenzi wa roho
Thank you.
amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu.
Tifidoli na Onsare. Eh,
Juzi juzi nimeona Kelea Airport.
chukua mic.
Ati I can't say enough of goodbye. Wacha nikwambie. Long distance relationship ni mzuri ikiwa long distance.
Ala.
Get it from me. Long distance relationship ni mzuri ikibaki long distance.
Eh? Sasa sijui nikwambie kitu gani hapo. Sasa Onsare na Tifidoli ni watu ambao wamedumu kwenye mapenzi yao kwa muda mrefu.
Kweli.
Unajua sometimes huwa wananyambiana, huyu ananyamba eti nyamba tusikie kama inanuka, mwingine naye ni nyambie tusikie kama inanuka. Oh baby, ya kwako inanuka zaidi kuliko ya kwangu. Huko ndo walipofikia.
Ni Wanyambisi.
Nakwambia mapenzi yao ni kizungumkuti. Yaani huyu ananyamba tusikie nani ya nani inanuka zaidi, mwingine pia ananyamba tuna but wako tu sawa. Wako tu sawa kwa sababu akili zao zinafanana na watafika mbali ukiangalia. Ukiangalia Tifidoli si mtu wa drama drama hapa, yeye ni mtu wa chini ya maji. Na Onsare hata kama anacheza anacheza kiyeye, haonyeshi sana kiivo.
Nilikuwa naambia Rachel Otuoma kama kuna mapenzi yanaweza dumu ni mapenzi ya Onsare na Tifdoli kwa sababu mbili.
Tuwape makofi, makofi kwao. Thank you.
Ya kwanza, they have embraced each other.
Exactly.
Number two, bado ni vijana, both of them ni vijana.
Ndio.
Hawaoni mbali sana.
Wanaona hapa karibu.
Wanaona furaha.
Kilicho makofi kwao. Hivi Dolly ni mtu wa kwetu, ni Mkamba?
Oh, obvious.
Basi. Na Wakamba pia hawaachikagi hivi hivi isipokuwa Peshi ambaye ameshindikana.
Umo ino combination ya Mkamba na Mkisii, Ngono Kante. Hapo hapo kama una hapo ni juu ya meza, viti, kitanda, balcony, ije, gari. Yeah. Mkamba na Mkisii.
Hebu niue.
Nilikuwa na Mkamba na Mkisii kule jirani yangu, sikuwa nalala. Ni ngono mpaka naweka timetable yenye wataanza.
Walai.
Mkamba na Mkisii. Hey.
Ina maana sio mchezo ya?
Unajua Wakamba wachokangi?
E, nimesikia taarifa ninayo. Nasikia kitandani hawachoki,
Mpaka wanatoa white precipitate, effervescence.
Wanji?
Hey, hiyo nao ni too much information. Sasa Madamu Emeka Kadama,
Nilikuwa nataka kukuuliza saa hii kabla uulize story ya Chief. Kadama amesema anaona kampuni.
Labda kwenye ondo ya mkundu wake sasa tutafanyaje?
Amenionyesha document na laptop. God. Ati leo hii amenionyesha kampuni.
Kadama, kampuni toke wapi? Labda imetoka kwenye ni kwenye labda ni ya ondoo ya mzungu ambaye ameokota huko.
Ndio nashindwa.
Wewe unamwona ako na akili timamu huyo.
Kwa serious.
Sasa vitu vimeenda kuprintiwa kwa kampuni where, which company?
Guy. Kwa hivyo kuna uwezekano ile yote ni PR.
Ni CEO wa Mkundo. Mkundo wake mwenyewe. Nami
Igwe, Igwe. Ati sio wa mkundu.
sasa tasema nini? Yeye anakuambia eti clearing, sio clearing forward, clearing forwarding where?
Na sijui hata mimi nimesijua hizi wewe nakilianga nini?
Ala, ndo ujue inachekesha, inaumiza akili. Na akasema eti kwamba eti mambo ya relationship yamemchosha akili, hataki relationship tena. Nikajiuliza tangu lini akapendana? Mimi ndo nashindwa kuelewa.
Anapendanaga na kina nani?
So na hapa sasa anajaribu kuingiliana ni mapenzi ya huyu Hana na Steve, so anajaribu ilimuuma sana ya mi ametoka kunitusi muda si mrefu, matusi makubwa.
Ilimuumanga sana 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 sana.
Nilikuwa nimehost labda ule na ukumbuke, neno kutombana live pia hawajaacha.
Nini? Sasa
Endelea.
umejua chanda chema sasa iko hapa. These guys, honestly, they are desperately looking for online recognition. Honestly.
Unasema ayu, rudia tena.
These guys, they are desperately looking for online recognition.
Okay.
Desperately. Desperately that wangepewa hiyo fame sahi, shida zao zote zingeisha.
Oh.
Okay? Sasa ile kitu kubwa ni kwamba umejua wamekuja kutafuta recognition with bare hands. Wanatafuta kimaisha na tena wanatafuta huku recognition.
Nawaelewa.
Sasa ukiwa unatafuta kujulikana na unatafuta hela, lazima kitu moja uingie katikati. Ya kwanza, hautakuwa na aibu. Ya pili na ya maana, hautasikiza la mwadhini wala la mteka maji msikitini. That is why unaona kwamba mpaka saa hii zile vitu ambavyo nimewakumbusha ama nimewakataza kufanya wanafanya kwa sababu hawana namna.
Oh. Nimekuelewa.
So wakati mwingine inaniuma, lakini itabidi nimezoea kwa sababu kweli hawana na wanatafuta.
So in short is you mean they looking for visibility.
Atafutaye tu. Yes. At the same time financial stability.
Oh my goodness.
So ni vitu vikubwa ambavyo lazima, na unajua visibility ni ngumu kutrend TikTok sahi unless labda hata udinye mwende wa simu sijui wapi, sijui venye utatrend. Haya, financial stability, wako na historia ya udanganyifu, historia. So, umejua pia the way your people support you determines how you've been relating with them. Yeah, so nimekuwa niking'ang'ana na wao tu niliongea na huyu kijana nikamwambia jinsi ambavyo anapaswa kurelate na watu, na pia ya pili anapaswa kupunguza kiburi, kwa sababu huwa naamini tu ni mtu mmoja anapaswa kuwa na kiburi, mtu ameaga dunia. Mkufi ndiye anapaswa kuwa na kiburi kwa sababu ni yeye ndiye ameenda juu. Wewe uko hapa chini hupaswi kuwa na kiburi kwa sababu hujaona labda kile ambacho wengine wameona. Na ya mwisho kabisa, si kupenda content yao ya kudinyana kwa kamera. Kuna mambo ambayo lazima tu yatakuja kukuhunt in future one way or another.
Wewe unapata audacity ya kuandika hapa na hujanifollow. Are you mad? Unajiachia comment section umeandika masaa 10 na kuangalia hujanifollow. Umerogwa.
Sura kama kifagio cha choo. Pole, lakini uliyataka mwenyewe. Una kazi ya kuuliza maswali. Hiyo tumeelewa. Tumeelewa hiyo. Before tufike tamati, kuna kijana yetu anapitia magumu wa Kanairo.
Bas. I love that.
Tumwombee sana. Anapitia depression, ametueleza. Kuna kipindi alikuja mpaka tuambie amenunuliwa iPhone na mumama sijui na nini, baadaye kumbe ilikuwa ni yeye mwenyewe ameamua kujinunulia, kumbe depression inampitia. So kwa wale wote ambao hii si ya kujadili kwamba kama chai kupiga story, so tunatua kwa sababu mimi nataka kutoka. Kwa wale wote ambao mnapitia depression, Mungu awaonekanie. Hii kitu sio rahisi, sio rahisi at all. Huu kijana ukimwona live Kolo, utafikiri ni binadamu anaishi maisha mazuri na pita mambo mengine, lakini sikiliza alichokisema ili tuweze kujadili.
Sana. Sana.
Wewe naweza fungukia huku ama mutanijaji kanisa we. Mwalimu has been aware for a while now, and I have to admit I've been struggling with my mental health. Wewe, why are you becoming sad? This is a happy school regardless. Kutoka Feb huko, I've been really struggling with my mental health. Last year, kutoka Feb huko, I was struggling with my mental health. The previous year, the previous year. And every year, I get to enjoy a part of the year. No stress, not depressed, very happy. And a part of the year I have to pay for it. Sad, confused, lost, and not having any purpose in this world. But this year I decided to share that with you. Wewe, hakuna kulia, why are you crying? Ukisikia kulia unapiga shoti. Good. Can we continue now? Well, yeah. This year I decided, no, I'm not going to die alone. Thing is, depression is crazy. You wake up every day and you want to exit. You wake up every day and you want to tap out. But the thing I've found very helpful with me is trying as much as I can to survive the day. So I'll be sleeping most of the time and avoiding people. Makosa ni yangu, I'm sorry. And sometimes I hate God because why me?
Oh. Oh.
But then I realize there are people who are going through us. So I need to be grateful. I need to be thankful. Now, usiniulize depression ni nini, I cannot explain. I just know it's a phase I go through. And I have been since Feb. Actually, kutoka ni buy hii simu. Hii simu, the S26 Ultra. Niliwaambia it's a gift. Oh, sijui imetoka wapi. Ilikuwa content. Because at the time, I was already starting to go down. I was starting to get depressed. So sikuwa as creative. So I was trying to just create content from anything. So I created content for the phone saying someone gifted me and all that. I bought the phone for myself because at the time I was feeling a bit down. So nilikuwa najiambia, you will buy myself a good phone. Little did I know that the face was here. I'm making this video probably because I'm a bit tipsy. Sasa nimekunywa mananasi. Kuna msichana alitutengenezea mananasi huku TikTok akamwambia badala ya pombe kunyweni mananasi. Mimi nimetengeneza pineapple.
Stop. Thank you.
Nipatie mic then utachukua mic. Anaitwa Steve aka Lecturer. Lecturer, kwa yote ambao unapitia, sio hauko peke yako. Kuna watu wengi wanapitia mambo kama hayo. Tunatuma salamu za pole na Mungu ni mweza juu ya kila kitu, utakuwa sawa. Na wale wote ambao mnatufuatilia, mko wengi na hamwezi kuzungumza, mnapitia mambo mazito chini ya maji. Tunawahug namna hii na kuwakumbatia. Depression, anxiety na vitu vingine sio mwisho wa maisha yenu. Tafadhalini sana, msichukue nafasi ya kujihamu, kujiumiza, kujitoa uhai na kujiona kwamba nyinyi sio binadamu wa kawaida. Hapana, kila kitu kinawezekana na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Hakikisha unatafuta mtu yoyote wa kuzungumza naye matatizo yako. Na mara nyingi mkiwa na depression namna hii huwa mnajichukia kama alivyosema Steve hapa, mpaka unachukia Mungu, unabaki kubaki peke yako. Tafadhali, tunawapenda sana na Mungu ni mweza juu ya kila, amini Mungu kila kitu, usifikie huko. Steve, tuko na wewe sana lecturer. Mungu akuonekanie zaidi. Mi sina mengi ya kusema zaidi ya Mungu kukupa nguvu kwa wakati mgumu kama huu ambao unaopitia, na watu wengine ambao wako chini ya maji ambao mnatamani ku lose hope na maisha yenu, mnatamani kuua watoto wenu, mfe wote, mpotee katika hii dunia. Msifikie huko kote, kila kitu kinawezekana na Mungu ana uwezo, na Mungu ana power, na Mungu anaona. Sina mengi zaidi, chukua mic Kolo.
So I think umeyasema yote kuhusu hili ambalo limekumba. You see, I have never been happy about another man's downfall because I have been either down or I will be down one day. God forbid. Number two, I only think that the only solution is not advice, even no, the only solution is one. Having been depressed before, the only solution is one: acceptance. Depression is the unsober state of mind, rejecting the current happenings in your life or rejecting a situation that is a reality. You see? But if you accept it and you embrace it, then the mind sobers up to the normal level. So it shall be well with him. It is part and parcel of our lives as men. In fact, he is not depressed yet. If he can open camera, he's not depressed. There are people who, instead of going live, they can break the phone.
I know.
I went to see a friend of mine who, yani, attack you money. He's an enemy to himself. So I pray that it's gonna be well. Pole sana ndugu yangu na yeah, we are there to support should there be need in future. Thank you.
Even chini hata watu ambao wanatufollow, kuna wengi pia ambao wanapitia mambo magumu kama hayo. Tafadhalini sana, msifike hatua ya kujitoa uhai, kwa sababu huko mnapoenda sio solution ya maisha yenu. Mungu hajawahi kumpa binadamu mtihani kwenye maisha akashindwa namna kuumaliza. Mnapendwa, tunawapenda, tuko na nyinyi hata kama tuko mbali na nyinyi, but Mungu ni mweza juu ya kila kitu kwenye maisha yenu. Depression is real, inaua na kuna wengi imeua zaidi, lakini mnahitaji kusikia maneno mazuri kutoka kwetu ambao mnatufuatilia. Mimi kwa upande wangu, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapa pole na kusema kwamba Mungu ana uwezo wa kuwatatulia matatizo yenu, na mtafute mtu ambaye ana uwezo wa kuwaongelesha ili muweze kuondoa. Sometimes hawa watu Kolo wanahitaji mtu wa kuwaongelesha ili watoke. Kuna mtu mmoja anaitwa Basubi, anakuwaga hapa kwangu.
Kala.
Basubi ni mtu amepitia mambo mengi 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 sana, lakini kuna kipindi anakuambia BK, nisingepanda hapa kwako niropoke nitoke, nafikiri ingekuwa nimeshakufa nimeacha watoto. So sometimes tunapoleta chai na vitu vingine tupate muda mwafaka wa kuongelesha hawa watu wetu hapa. Hasa hatuwezi kujua ni nani mgonjwa, ni nani anapitia magumu, ni nani anafurahi. So as long as message itamfikia, inampatia nguvu na maisha mengine kuendelea. Chukua mic.
Kidogo nimeona kuna mtu amekazana comment section ati oh Kolo ati ameandika, wacha nisome exact thing ameandika.
Okay.
Ameandika ati Kolo wacha masifa wewe Omondi, your uncle is sick. Please take this to my sick uncle. Tell him that I don't do distance relatives. That one my mother knows. I told my mother the moment it reaches mlango yetu ikitoka hapo, I don't know you. I've never seen any of my uncles since I was born. I've only seen one of my aunt, sister ya babangu since I was born. Mtu amechoka na maisha ajitie kitanzi. Thank you.
Nikusaidia hapo kwenye kitanzi hapo. Anko ana watoto wake na familia yake, haikuhusu. Familia yako ni mke wako na watoto wako mwa hiyo nyumba. Point imeisha.
Thank you.
Haya mambo na huyo mtu anakujua amejiandikisha hapo, ni mtu ambaye
Si ni watu wa kijiji, si ni villagers.
Thank you. Hauna responsibility ya kusaidia ndugu zako wengine.
They know me, bana, they know me. My mother has already taken information to them.
Thank you.
They know me very well. There are shit I don't. Mimi as far as imeishia kwa mlango yetu na mlango yangu. Because the relatives wamedrain wasichana wengi, vijana wengi wamefilisika juu ya kuboresha majina kwa familia.
Tutakuja mazishi bwana, msitupange maisha.
To God be the glory.
Amen.
Haya, jirani nasema asante.
Was amazing conversation, was amazing kudonjo.
Nasema
Kipindi kinaitwa Kudonjoa by the way. Tukiwa tunapata
tutakuwa na kudonjo, tutakuwa tunaweka kudonjo.
Kinaitwa Kudonjo. Tukipata nafasi tunakuja hapa tunawadonjo mpaka mnachanganikiwa. So was amazing Kolo, thank you so much and stay safe with your family.
Asante.
Na mimi pia nataka kutoka hii live sasa hivi nikapumzike. Asante sana. Yeah.
Haya, have a good night if I'm not wrong.
Bye.
Thank you.
Okay. Makofi. BK unajiona haki? Ah, sijioni, wewe ndo unaniona. Kula block na ni sudo. Unaniambiaje najiona na wewe nishawambia mkitumia sudo eti zero followers unakuja eti BK unajiona. Sijioni na nitajionaje na wewe ndo unaniona? Olundi. Mimi ukija na sudo make sure maana ya sudo, ngoja niwafundishe ujanja sasa. Maana ya sudo, ukiwa unatumia sudo hautakiwi kudhihaki au kutukana na watu. Sudo ni ya kusikiliza udanye, kusikiliza udaku na kwenda zako. Lakini ukianza mambo ya vita na inablokiwa sasa, utaanza kufungua nyingine ya kunifuatilia. Wewe ni mzuri, alimaanisha ni mzuri. Uzuri unatoka wapi? Uzuri wa mwanadamu ni roho yake, sio usura. We vipi? Hey. We vipi wewe? Uzuri wa mwanadamu ni roho yake na matendo yake. Usidanganywe na hiyo box unaiona hapo. Thank you, very important. Sitaki kuongea zaidi. MBK hai. Anaitaga MBK ni huyo nani huwa kwa Diana Rose. Huyo anaitwa nani huyo dem? Namuonaga sana hapa kwangu. Makena. Ndo anaitaga MBK. Makena ndo niita MBK. Haki dunia na maneno kufinishe kumalo. Ah, ah. Yeah. Okay. Siku moja nipe mic. Haina shida. Nitakupatia mic jirani, don't worry about that. Yeah. Nipandishe watu wangu wawili watatu, lazima niongee na watu wangu before nifunge live. BK unakaa mtamu. Jirani njoo unionje, tuonjane.
Ah, BK mambo.
Hello. Mambo sio mabaya, karibu jirani.
Hello, sasa.
Pokea upako, umechangamka.